Mzee, mambo vipi?
Mambo safi.
Jina nani?
Naitwa Bakari Mgaya, AK yangu ni msemaji la matawi yote Tanzania.
Wewe sio semaji la Karume tu. Wewe
Semaji la matawi yote Tanzania.
kwanza unajisikiaje kuhusiana na mitoko ya jezi, ushindani na nini, watu wanavyosema ya kwangu nzuri, ya kwangu mbaya, ya kwako hivi na nini? Wewe kwako ipoje hii?
Kwangu burudani. Kwa nini nakwambia burudani? Yanga hajawahi kutoaga jezi kwa imeboa. Inabaki tu na ile ushabiki tu wa mtaa jirani anasema hivi kandi ya jezi hii. Ila hawa mtaa jirani mwakani watakwambia mwaka jana ndo ilikuwa nzuri. Lakini sisi hatujawahi kukosea kutoa jezi. Sisi hatujawahi kukosea kutoa jezi. Sisi tuna jezi zote zina ujumbe. Kuna walikimbia tarehe 8, kuna ile namba 90 ya nyumbani ile ambayo inasema huu tangu tumezaliwa mpaka leo tuna miaka 90. Kuna zile nyota tatu zina maana zile 10 10 3 makombe tuliochukua 30. Yaani zina maana zote.
Kuna wengine wanasema pengine jezi inakuwa na makorokoro mengi, wengine wanataka jezi iwe plain, pengine ni logo tu ya jezi ya wananchi wenyewe. Hii kwako unaionaje? Unaizungumziaje?
Hakunaga jezi inakuwa plain hata siku moja. Jezi lazima iwe kwanza iwe na mdhamini. Sasa kama kuna mdhamini inakuwaje plain? Hata wewe unakubali kweli? Hata Ulaya huko unaona kina Mani wakina nani, hapa lazima akae baba.
Namaanisha ile miaka 96, lakini pia kuna jezi ambazo zimepita, tumeona kuna majengo ya Karume nani vitu kama hivyo.
Yale mambo ya designer. Vitu unapoamua designer anaweza kutengeneza kitambaa kiasi kwamba bila mimi wewe kukuambia huwezi kujua, au sisi kuambia maana zile imekuwa kosa. Kwa hiyo tuwaacheni tu, mnaona tu jezi. Ya nini faida tunapeni hiyo design kabuni hivyo, lakini kile unachokiona kwenye jezi yetu kina maana halisi. Tumekuja tumeelewa katika ramani, tumeelewa katika network, tumeelewa kwenye tuna watu. Yaani ni hivyo, jezi zetu sisi zina maana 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 mwanzo mwisho. Ila makorokoro hayo mpaka ukiyauliza sisi tutakwambia. Ila makorokoro yako upande wa pili.
Bwana, tumeona jana wametambulisha jezi lao rasmi pale, pengine za kwao na za kwako ukiangalia unaona mmepigwa pale.
Sio la kuuliza. Narudia tena, Yanga haijawahi kukosea kwenye utoaji wa jezi, haijawahi kukosea.
Kwa Simba bado,
Simba bado labda wahamie kwa Sheria Ngoi, kwa sababu tumemalizana mkataba naye, angalau kidogo ataifukuzia Yanga.
kwa sababu mmeachana, wanaweza wakasaidia.
Naam,
Wanasema Diadora wanafanya kazi na Simba sasa hivi, ni kampuni ya kimataifa, lakini kwa upande wa Young Africans hatujaona brand yoyote kubwa kama ilivyo kwa upande wa pili. Hii kibiashara, lakini pia kwenu nyie hili mnalionaje?
kwetu sisi halina shaka, sisi kwetu halina shaka. Sisi lengo tutolee kitu quality, tuvae tupendeze.
Brand ya Simba inatangazwa kimataifa
Hata Yanga Afrika natambua kitambo ni kimataifa. Huyo Diadora kaingia tu hapo, kesho na kesho kutwa utashangaa hawapo.
kupitia
Lakini sisi Yanga Afrika tunajitangaza wenyewe duniani, duniani. Nakumbuka duniani jezi ya mwaka jana inaonekana duniani ya Yanga, na imani uko nayo kimataifa ujue. Si una swali gani gumu jingine?
Tuzungumzie ishu ya nani, kilele cha wananchi, lakini pia tunaelekea ngao ya jamii. Msimu mpya unaenda kuanza pale tarehe 16 kati ya Simba na Yanga. Pengine kwako unaiona ni mechi ya namna gani?
Hii ya Simba na Yanga? Hii mechi ya kawaida sana.
Ya kawaida ni dabi eh?
Sana sana. Ni dabi jina tu. Dabi ni jina tu.
Kwa nini?
Hakunaga dabi unapigwa sima la tano mfululizo hata kujibu drone upate. Dabi gani hiyo? Dabi tu kwa sababu wote kukalia ko basi dabi dabi tu. Lakini dabi angalau ungetuambia dabi yetu hata sisi na wale watu wa Azam kidogo ingekuwa ngumu.
Kwa sisi ambao tunachambua kidogo mpira tunasema timu ili iwe imara zaidi lazima iwe na namba 6 ambaye anatuliza timu, anafanya kila kitu pale kati. Tumeona ameondoka Khalid Aucho ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, amekuja Musa Balakonte. Pengine kwako umeona utofauti gani kati ya Aucho na Balakonte kwenye mchezo ambao ulifanyika pale Rwanda?
Swali lako zuri. Watu wengi wanamzungumzia Khalid Aucho. Lakini ajui ya Khalid Aucho alikuwa anafungiwa mbavu fulani mbili. Formula hiyo iko Yanga tu. Kwa hiyo hata huyu Musa usimwite Bala Conte, mwite Balaa Conte. Huyu naye kama atakuwa ndani anavyokwenda Aucho, atafungiwa Mudasiri pembeni, atafungiwa na Liki ya Boya.
Sisi lengo tu ukuta wetu uwe mgumu kama chuma, hilo ndo lengo letu. Mbele sisi hatuna shida, sisi tunapiga tu mbele.
Kwa hiyo shida sio Musa Balla Conte wala kuondoka kwa Aucho, ila namna ambavyo
Formation inavyotakiwa. Hata wewe unaweza pale ukaambia Yanga vaa namba 6 ikaa hapo, ukawekewa huku.
Kwa hiyo mimi naweza kabisa.
Bila shaka ukiwekewa Max Nzengeli kushoto, kulia, kushoto ukawekewa Mudasiri. Yaani wewe unang'aa tu. Tena utachukua hela nyingi tu kwa ule mfumo wa Yanga Afrika.
Bwana anasema hata mimi naweza nikachukua shilingi 6 ile na nikatamba kutokana na namna ambavyo Yanga imetengenezwa pale kati. Lakini tumeona Simba nao wamefanya usajili, pengine inaweza ikawa mechi ya tofauti kuliko vile ambavyo tulizoea. Kwa namna ambavyo tumeangalia pre-season ya Simba kule Misri ni imeenda kufanya mechi za kirafiki na timu za kule, pengine kukawa na ushindani.
Ushindani utakuwa tu pasi fupi fupi na mipira mirefu. Na tumeona pre-season kule Misri, tulipata bahati ya kuchungulia, tumeona ile formula ya Yanga ya zamani ile.
Ndio.
1 2 kule, 1 2 kule, ndio ikwamia mtaa jirani. Lakini za hapa za kugusa ziko Jangwani. Kweli itakuwa mpira yani staili mbili tofauti. Mirefu na kupiga mpira kwenye njia.
Hebu wakumbushe kwanza mnaitwa nani?
Naitwa Oza Bakari Mgaya au semaji, mwenyekiti wa semaji la matawi yote Tanzania.
Bwana semaji yeye anasema ushindani pengine labda ni ule wa pasi fupi pasi ndefu, lakini kuhusiana na dabi bado hamna dabi, haiwezekani. Hii ni dabi lakini mtani unapigwa mara 5 mfululizo, unapoteza ule mvuto. Yanga anakuwa kama amejimilikisha fulani hivi hii dabi. Lakini tumalize, pengine kuna goli ngapi ambazo zitapatikana msimu
kwenye hii dabi?
Unashinda ngapi?
Hiyo kazi ya Sheaya, ila ninakwambia tu nampiga.
Kumpiga kupo.
Kuko pale pale.
Lakini kuhusu ngapi tumwachie?
Ngapi? Sasa nitakwambia 5, kumbe namtia 8. Sasa mimi muongo. Wewe ngoja nikimpiga hizo nyingi njoo bwana unipe hongera bwana umempiga mzigo. Ila kilegea legea ndampiga 5 tena. Maana sioni ukuta wenyewe naona na ukuta ule unagusaguswa sana. Huko pre-season watu wanagusagusa sana. Sasa ile forward ya Yanga ilivyokuwa kali, ukuta unaruhusu magoli kwenye mechi za kirafiki za mazoezi. Umkute Yanga anataka kitu. Maana Yanga kumwambia kuna kitu. Kuna kitu hata kikombe cha kahawa.
Kuna kikombe pale.
Hata cha kahawa ukimwambia gombea hicho ndio maana tunaleta kata ile kombe la Kisugu lile. Nao watu gombanisha sina Simba aone.
Bwana Kisugu umesikia huko? Wanakuja wanalitaka. Hao jamaa ukionyesha kombe
si wabaya. Yaani useme tu hii tunzo. Yaani sema tu hii tunzo.
Umeisha.
Hata mualike Yanga.
Bwana, hii ni T Media. Kupitia tmedia One pale YouTube unaweza ukapata taarifa zote za kimichezo. Kila kitu ambacho kimetokea hapa Karume sokoni utazipata hapo. Wewe subscribe pale tmedia One YouTube, lakini pia Instagram kama tmedia One utapata taarifa zote za kimichezo hapo.